Mtazamaji wa Khamsa TV, leo tumekutana na taarifa katika akaunti ya klabu ya Simba. Wametangaza kuachana na wachezaji kadhaa hapa. Wamempa thank you kiungo wao Erasto Nyoni, wanampa thank you pia Jonas Mkude, ambapo uongozi wa klabu ya Simba umeandika hapo na kusema unatoa shukrani za dhati kwa mchango mkubwa aliyoutoa kwenye timu yetu, kiungo mkali kabisa Jonas Mkude katika muda wote wa miaka 13 aliyodumu nasi. Wanasema tunamtakia kila la heri kwenye changamoto mpya ya maisha ya soka nje ya Simba. Taarifa zaidi ni katika Simba App. Lakini katika taarifa nyingine, uongozi wa klabu ya Simba leo umetoa taarifa hii ambapo unasema uongozi wa Simba unatangazia umma kuwa hatutaendelea kuwa na mchezaji wetu Kiraka Erasto Nyoni baada ya mkataba wake kumalizika. Taarifa zaidi na Simba App. Hiyo ni taarifa. Mchezaji mwingine ambaye ameachwa hii leo ni Beno Kakolanya, ambapo umeona katika peji za Instagram na Twitter kwenye klabu ya Simba wakisema uongozi wa Simba unaujulisha umma kuwa hatutaendelea kuwa na mlinda mlango Beno Kakolanya baada ya mkataba wake kumalizika. Sasa hii taarifa ya kuachwa kwa Beno Kakolanya ni kama haijawashtua wengi kwa sababu kulikuwa na fununu kwamba Beno ataondoka katika klabu ya Simba. Sasa baada ya taarifa hii ya Beno kuachwa kwenye klabu ya Simba, nimemtafuta mwenyewe Beno Kakolanya hapa, ninaye kwenye line. Hello Beno Kakolanya, mambo vipi?
Nzuri kabisa.
Safi kabisa. Bana, Khalid Msabaha hapa.
Ndio.
Tumeona taarifa Simba wamekuacha rasmi. Pengine ukiwa unaondoka Simba, kitu gani hasa unakikumbuka na huko unapoelekea umeishaweka mipango sawa Beno?
Nakumbuka upendo wao, ushirikiano wa kila kitu, mashabiki, viongozi, wachezaji wenzangu. Hilo ni kitu kimoja hapo ambacho nitakimisi sana.
Na
Huku kwingine nakoenda tu kwenye mipango, nafikiri muda si mrefu itajulikana.
kwa hiyo upendo wa mashabiki unahisi ndo kitu ambacho kitabaki maisha yako yote na utaikumbuka milele ukiwa kwenye klabu ya Simba.
Kama hapo mwanzo nilivyokujibu, ni kutokana na upendo wao, ushirikiano na tuseme kwa sababu Simba ni timu kubwa pia, ni tunachosema ile nani, mashabiki wakiwa wanapokuwa wengi kwa upendo ambao wanatupa sisi, walikuwa wanatupa sisi wachezaji, hata kama nimekosea wapo ambao wanatoa hope, hicho moja wapo pia watakimisi. Kwa hasa hasa wachezaji wenzangu nitawamisi sana.
Na kwa sasa ipi mipango yako, kucheza hapa ligi ya ndani ama ni kwenda zaidi nje ya nchi?
Sasa hivi nipo kwenye hizo harakati, kwa nafikiri baada ya muda mfupi tutajua kama ni kubaki hapa au kutoka nje.
Na wakati ukiwa Simba, Simba imeshiriki mashindano makubwa, umeonekana pia kimataifa. Kulikuwa na timu yoyote ambayo imeonyesha nia ya kutaka kukuchukua nje ya Tanzania?
Ya, nilikuwa na ofa ya Saudi Arabia ligi daraja la kwanza. Kwa ndio maana sasa tusubiri tuone muda ukifika, tutaangalia ofa zao zikoje.
Kwa we binafsi unapendelea wapi?
Hapo tutaangalia kidogo na maslahi, tutaangalia ofa ikoje. Kila kitu wenyewe unajua ni pesa, afu muda mfupi tu unaisha. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ligi kuu ya Tanzania bara unaizungumziaje kuelekea msimu ujao? Msimu huu umekufunza nini hasa?
Hamna, ligi ni ngumu, kadri muda mnavyozidi kwenda unazidi kubadilika. Sio kama mwanzo, na ukiangalia udhamini wa Azam wa nani unakuwa mwingi. Kwa muda unapozidi kwenda unabadilika na ligi inakuwa ngumu. Mechi unayotarajia kwamba utashinda kirahisi, mechi ambayo ni ngumu zaidi. Kwa hiyo nafikiri msimu unaokuja itaongezeka ugumu zaidi ya hii iliyoisha.
Na sasa hivi vilabu vimeongezewa idadi ya wachezaji wa kigeni kusajili, naona hata magolikipa watu wamekuwa mahodari kuchukua magolikipa kutoka nje. Hii inawapa changamoto gani nyinyi magolikipa wazawa? Mnaona nafasi yenu pia inapotea?
Kweli ni changamoto kwa sababu kuna kitu tunatakiwa tutengeneze, labda timu ya taifa baadaye lazima na makipa wengi wazawa ambao wanacheza, lakini unakuta wanaocheza ni wachache. Kwa hiyo kidogo inatupa changamoto kweli sisi, lakini nasema wewe ni mpira, lakini kinachotakiwa sisi wenyewe ni kuongeza juhudi zaidi.
Hauoni kama kuna haja ya tuunde kanuni kama taifa kwamba golikipa asiwe anasajiliwa wa kigeni ili tuwe na magolikipa kama kina Kakolanya wengi kwenye timu ya taifa?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri, lakini mwisho wa siku wenye sheria, wenye mpira wao ndo wanaamua. Nafikiri wenyewe labda mtu akakaa chini akafikiria.
Mechi iliyopita ya timu ya taifa ulikaa langoni na kazi yako ilikuwa kubwa kwelikweli, ukatoka na clean sheet. Kulikuwa na ugumu gani kwenye ile mechi dhidi ya Niger? Wewe binafsi unaiona?
Mechi ilikuwa ngumu na mimi mechi ya pili nacheza Stars, moja nicheza na Uganda, hii na pili kwangu ni ya pili toka nimeanza kucheza kimataifa. Mechi ilikuwa ngumu hasa kipindi cha pili, dakika za mwisho nafikiri tulikuwa tunashambuliwa sana, kitu ambacho hatukutarajia, na unaona tukazidi ku maintain zaidi mechi tumepata ushindi. Kama tumeshambulia basi tukabe mpaka mwisho ndio tupate pointi 3. Kikubwa mechi ilibadilika kipindi cha pili, dakika za mwisho ilikuwa ni ngumu sana, lakini Mungu alisaidia tukafanikisha jambo letu.
Kabla ya mechi watu walianza kuizungumza hii kwamba Aishi Manula anaumwa, golikipa anayekuja hajapata mechi nyingi. Ilikupa hofu hii?
Hapana, sina hofu, sikuwa na hofu kabisa, kwa sababu kuto kucheza muda mrefu tunatofautiana kama kwenye akili, unaseti vipi akili yako. Mimi akili yangu sijaseti hivyo kuto kucheza muda mrefu kwamba nikija kucheza kwamba nitakuwa na hofu nafanya nini, hapana. Kwa sababu nimefanya hivyo nikiwa Simba, sichezi mechi nyingi, mechi inakuja lakini na perform vizuri. Kwa hiyo sikuwa na shida yoyote kwangu mimi, nilikuwa niko safi kabisa kiakili.
Kwenye timu ya taifa kuwa na mchezaji kama Novatus Lufunga, kuna kitu gani unakiona kwake na unahisi ni cha tofauti ukilinganisha na mabeki wengine katika timu ya taifa?
Unajua kwenye uchezaji kila mtu ana staili yake, sio wote wanaendana sawa. Ni nani nzuri kwa sababu kuna kitu kingine unapata kwa sababu wewe unacheza nje, kwa kile kuna kitu kingine unaangalia, lakini mabeki wote kila mtu anakuwa na uchezaji wake. Lakini nasema tu nani nzuri kwa sababu kutoka nje ukija huku kuna vitu ambavyo tunavipata tofauti na sisi ambavyo tulikuwa huku, na yeye pia anaangalia utofauti unakuwepo.
Na wanasema makipa siku hizi na wenyewe ni kama wachezaji, lazima wawe na footwork nzuri, wawe wazuri kutuliza mpira mguuni na kuanzisha mashambulizi. Kakolanya, umewekeza kiasi gani huku
Kwangu mimi au kwa mtu mwingine?
kwako wewe hapo?
Mimi niko vizuri. Niko vizuri. Niko vizuri kabisa. Nafikiri wewe mwenyewe unaona niko vizuri. Japo tumeanza hii ni baada ya ukubwa ni tofauti na wenzetu ambao wameanza wakiwa chini. Kwa sababu mpira wa zamani sisi haukuwa wa kucheza sana. Kwa muda mpira unabadilika, lazima kipa uwe hivyo na footwork. Ni mpira mwingi saizi wa kucheza, kudaka mara chache. Umepiga pasi ndefu, umepiga pasi wapi? Kwa hiyo nashukuru Mungu hicho kitu mnacho.
Bana, hongera sana bwana Kakolanya na nakutakia kila la kheri bwana.
Asante sana.
Yes, huyo ni Beno Kakolanya, golikipa aliyeitumikia klabu ya Simba ambaye kwa sasa yuko huru kusajiliwa na timu yoyote ile baada ya Simba kutangaza rasmi kuwa hawataendelea naye baada ya mkataba wake kumalizika. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.